Bwana, fungua macho yao, wapewe kuona yale unayowapatia. Fungua masikio yao na wapewe kusikia. Na nena habari ya masikio ya watu ambao hawakuwa wanaisikia sauti ya Mungu, wafanye kusikia yote wanayopaswa kusikia, wafanye kusikia, wafanye kusikia. Ndiyo, hii ni hazina nyingine. Shetani humwogopa yule anayesikia sauti ya Bwana akaiandama. Ndiyo, moyo wako una mafungamano naye, upewe kuisikia sauti yake, upewe kuiandama mashauri yake. Ndiyo, Roho wake yuko juu yako kwa nguvu kabisa. Apigwe ndio hili, ndio utaisikia sauti yake ikinena, njia ndio hii ifuate, njia ndio hii ifuate, njia ndio hii ifuate, njia ndio hii ifuate. Zaburi 84 mstari wa 3. Shomoro naye ameona nyumba na mbayuwayu amejipatia kioto. Alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, E Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Kama mengine yote yatakuwa yamekupita, zingatia hii kwa uzito wote. Kuna watu ambao wamekosa ufahamu. Tatizo si lao, ni kwa sababu wamekosa ufahamu. Lakini shomoro na bayuwayu ni aina ya viumbe, ndege wadogo. Maandiko yanasema alikuwa anapita akaiona nyumba ya Mungu. Watu hawaioni, watu hawatambui, watu hawana hamu na hiyo. Akaenda akachukua watoto wake, akaenda kuweka nyumba yake hapo hapo kwenye madhabahu ya Mungu. Mbayuwayu akasema, mimi makao yangu, mimi na watoto wangu, makao yetu yatakuwa nyumbani mwa Mungu. Hii ni neema ya kuinuliwa kutoka mahala pa mtu kuacha kuwa mtu anayefuatafuata mkumbo, kuwa mtu ambaye makao yake ni pale Bwana alipo. Hii inaenda kuua kila namna ya roho ya utumwa wa mtu kwenda kwa uzito na hali ya kucheleweshwa. Inua mikono yako tembeni juu, fungua moyo wako. Hiyo katika hali ya utulivu, mwabudu yeye. Bwana, kwa nini iwe ni ndege wa angani wakaona, halafu wanadamu hawakuona?
Kila misingi inayosema hataenda mahala, huu ndio mwisho wake sasa. Ndiyo Roho wa Mungu anayejaribu viuno na kuchunguza mioyo ya wanadamu, ruhusu achunguze moyo wako sasa. Akasema, kwa kuwa uliweka nia hii moyoni mwako, uliwaza vema Daudi, kwa sababu wako wanaosimama katika nyua hizi, wako wanaoabudu nasi kupitia kamera hizi, ambao Mungu ameipata mioyo yao, wamewaza vema, wamewaza vema, wamewaza vema, na ijara ya yale ambayo yamewafanya wawaze hivyo, Mungu anaanza kuiachilia juu ya watu hawa sasa. Anaiachilia, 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 anaiachilia juu yao, anaiachilia juu yao. Umewaza vema, nitakujengea nyumba. Bwana anamwambia Daudi, ni mimi nitakaye kusimamishia wewe nyumba, hata itakuwa vizazi hata vizazi milele. Hautakosa Bwana kukaa mahala pa kiti cha enzi. Umewaza vema Daudi, wewe ni mtu uliopendeza moyo wa Bwana. Umewaza vema Daudi, adui zako hawatajivuna juu yako. Umewaza vema Daudi, jina langu halitatukanwa juu yako. Tazama mikono hii inapokea hazina za sirini, na Mungu anaita ni ijara ya uaminifu wako kwake. Ndiyo, anaiachilia ijara kwa kuwa ulimwamini, ukamtumaini, ukaenenda katika njia ya uaminifu, na sasa anakuamini wewe, anakuamini wewe, anakuamini wewe kwa yale ambayo hujawahi kudhani utaaminiwa kwayo. Pokea, ndiyo, pokea, ndiyo, pokea. Kama vazi, kama vazi, ndiyo, ni vazi lenye mafuta juu yake. Anavikwa, anavikwa, anavikwa. Thank you Lord. Oh, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Oh, ndivyo inavyotendeka. Asante Bwana Yesu. Shamana negegedera la baba galaba ninanama negagada nedakalaba himana mana manegedera la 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 himana mana manegedera la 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 shimona mana manegedera shimona mana manegedera shimona mana manegedera shimona mana manegedera la ah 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 ah. Hallelujah, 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 hallelujah. Israel alipotoka Misri, Yakobo kati ya watu wa lugha ya kigeni, Yuda ilikuwa patakatifu pake, Israeli milki yake.
Bahari iliona ikakimbia, Jordan ikarudi nyuma, milima ikarudi nyuma kama kondoo waume, milima kama wanakondoo. E bahari, una nini hata ukimbie? Na Jordan hata urudi nyuma? Enyi milima mrukeruke kama kondoo waume, enyi milima kama wanakondoo. Tetemekeni mbele za Mungu wa Yakobo, tetemekeni mbele za uso wa Bwana. Augeuza mwamba kuwa ziwa la maji na jiwe gumu kuwa chemichemi. Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako, milele nikae uweponi, uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae milele, nikae uweponi milele, milele nikae uweponi, uweponi mwako, mwako nikae, uweponi mwako, mwako nikae, milele nikae uweponi milele, oh milele nikae uweponi, uweponi mwako, mwako nikae, uweponi mwako, mwako nikae milele, oh milele nikae uweponi milele, oh milele nikae uweponi. Ni uwepo wake unaofanya milima ikimbie mbele zako. Ni uwepo wake unaofanya Jordan kurudishwa nyuma. Ingia katika kilindi cha uwepo wake. Shemana nena nena nona shemana mana nena nama shamana nena nena nama hamana nena na raga nena taraba. Ufanyaye njia ndiwe hekima yangu, maarifa yangu, nguvu za nguvu zangu, mwamba wa kukimbilia nikakaa salama. Uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako. Mtu huyu ndiye atakaye enea na kuvuka mpaka, mtu ambaye Bwana ndiye makao yake ya milele. Ila wewe Bwana kimbilio jingine, ila wewe Bwana mimi sina mwingine.
Mimi nitalitaja jina lako wewe Bwana. Wewe uliyenijua tokea mbali, ndiwe uliyenijua zaidi sasa, ndiwe utakayenionyesha njia zile za uzima wa milele. Wewe ndiwe fahari yangu, wewe ndiwe mwokozi wangu, wewe ndiwe mpaji wangu, wewe ndiwe mlinzi wangu, wewe ndiwe kibali changu, wewe ndiwe kesho yangu, wewe ndiwe umilele wangu. Mimi nitalitaja jina lako Yesu, jina lako Yesu, jina lako Yesu. Ah, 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 ah. Kwa mkono wake ulio hodari anakuondoa katika shimo lile lisilokuwa na maji, akupandishe juu ya mwamba usioweza kuupanda wewe. Kwako hakuna udhalifu, ee Bwana. Thibitisha ya kwamba hao wakutafutao watakuona ndivyo ulivyoweka ahadi kwao. Thibitisha ya kwamba hao wakutumainio katika kweli hawatatahayari, hawatatahayari, hawataaibika, hawataona haya, hawatafedheheka. Thibitisha, e Bwana, thibitisha, thibitisha, e Bwana, thibitisha haya katika wingi wa uaminifu wako. Shemana shamana manena, shamana mana, shamane mana, shemana manene, shamana manene, shemana manana, shamana manene, shemana manana, shamana manene, shemana manene, shemana manana. Oh. Ni joho hili la Koreshi linalofanya Bwana akushike kwa mkono wake wa kuume. Akasema, ni mtumishi wangu niliyempaka mafuta na kumshika kwa mkono wangu wa kuume. Na ualika mkono wake wa kuume na ukushike sasa. Ndiyo, uwe tayari na uwe makini, kwa kuwa iko tayari kutendeka. Ndiyo, ndivyo inavyotendeka hivyo. Mkono wako wa kuume, katika mkono wako wa kuume kuna mema ya milele. Katika mkono wako wa kuume kuna nguvu nyingi. Katika mkono wako wa kuume hakuna kurudishwa nyuma, hakuna anguko. Katika mkono wako wa kuume Hakuna maombolezo, hakuna kuombolezewa katika mkono wako wa kuume. Ndio, pokea. Si mguso, ni kushikwa kwa mkono wake wa kuume. Ndio, ndio. Ndio, unaenda unavuka katika udongo huu wa utelezi, wala haitegemei miguu yako na nguvu zako tena, inategemea yeye aliyekushika kwa mkono wake wa kuume. Ndio, ndio, ndio. Haitegemei maarifa yako tena, inategemea yeye aliyekushika kwa mkono wake wa kuume. Haitegemei nani anakujua nani hakujui tena, inategemea yeye aliyekushika kwa mkono wake wa kuume. Ndio. Shamanenana shamanababalelelekegagada. Ndio, naona watu wakiwa wameshikwa kwa mkono wake wa kuume wa haki yake. Ndipo akasema utapita kati ya moto hautakuteketeza, kati ya maji mengi hayatakugharikisha. Kwa nini? Kwa sababu nimekushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu, nikuongoze. Kwa ajili yako, kwa ajili yako taifa litaenda utumwani, kwa ajili yako naitoa Kushi na Misri, maana wewe umekuwa tunu na kuwa wa thamani kuliko mataifa yote kwangu mimi. Wamesema hakuna njia, wewe umeiona njia, amekushika kwa mkono wa kuume. Ndiyo, imeonekana kweli ulifika mwisho. Yeye aliyekushika kwa mkono wa kuume hajafika mwisho, anakuongoza, anakuongoza. Na nena nikitabiria maisha ya watu wanaoongozwa na yeye, anakuongoza, anakuongoza, anakuongoza hata katika kilele cha mlima wa kumilikishwa kwako. Kuongoze, akuongoze, akuongoze, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akishibisha kinywa chako kwa yaliyo mema, ujana wako ukarejezwa kama tai. Mungu anawakumbusha watu kadha wa kadha ya kwamba shetani alikwambia yale yote uliyoyataabikia kwa ajili ya jina la Yesu ilikuwa bure. Mungu anakwambia haikuwa bure. Na shetani amekwambia haya unayotaka kuyafanya pia itakuwa bure. Bwana anakwambia kamwe, katu katu haitakuwa bure. Tazama, utauona uaminifu wake utakaochomoza wazi kama jua la alfajiri, nao utaendelea kuwa wazi hata mchana mkamilifu, ambao haitakuwa kificho tena, kwamba Mungu uliyemtumainia, Mungu uliyemtegemea, Mungu uliyeweka moyo wako kwake ameonekana kwako, amethibitisha uaminifu wake juu yako na juu ya kizazi chako. Haitakuwa bure, haikuwa bure, haikuwa bure, haitakuwa bure, haikuwa bure, haitakuwa bure, haikuwa bure, haitakuwa bure, haikuwa bure, haitakuwa bure. Kwani mimi sikuwaita wana wa Yakobo waniabudu bure.
Semi zinazokuja kinywani mwako za shukrani. Mimi ni nani Bwana hata ukanipendelea kiasi hiki? Mimi ni kitu gani Bwana hata ukanitendea haya? Remamane ndiyo shukrani za mtu aliye na deni lisiyolipika kwa Mungu. Semana mama, semana mana, dada mama, negere dada. Habana mama, na dada da la, dada da da la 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 la. Ibana mana mana negere dada, ibana mana mama negere dada la. Inakuja juu yako, juu yako. Ije Bwana, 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 Bwana. Shamana mana de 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 de. Shemana mama de na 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 na. Binti, kibali ulichopoteza umerejeshewa. Tazama joho hili la Koreshi juu yako. Ukipata mpenyo wewe, familia hii yote imepata mpenyo. Mungu anamhudumia mtu ambaye anashikilia ukombozi wa watu wengine. Anaona majawabu ya taifa, anaona majawabu ya binti yake kupitia joho hili la Koreshi katika maisha ya mtu. Ije juu yako, juu yako. Majawabu ya walio wengi, majawabu, majawabu, majawabu ya shukrani, ya furaha, ya usalama wa walio wengi. Apewe, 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 apewe.
Mungu anakaa ndani yako. Wewe sio muhanga, Mungu anakaa ndani yako. Shimo lililochimbwa, wewe sio muhanga wake. Jeneza lililoandaliwa, wewe sio muhanga wake. Wewe ni makao ya milele ya Mungu aliye hai. Naruhusu harakati za mbingu katika familia hii yote ambazo hazitatulia majira yoyote ya mwaka. Harakati za mbingu zitakazowapa wale walioondoka mahala pa kusumbukia yoyote ya dunia na kuweka mioyo yao mahala wewe unapostahili kukuona kiwepesi. Yale yanayowaangukia jamii ya watu katika mazingira unamoishi hayatakupata, kwa kuwa Bwana yeye atakuwa ni uvuli wako wa milele. Utabiri na ubashiri wowote ulionenwa kutoka katika vinywa vya waliokutangulia wakimaanisha mabaya, lazima yawapate tu watu wote wa ukoo wa familia hii, wa jamii hii. Bwana amekutenga na kukutofautisha wewe jioni hii ya leo. Ikiwa ni kwa nguvu ya laana maisha ya watu yanaharibikiwa, na kwa nguvu ya baraka maisha ya watu yanainuliwa. Kwa kusudi hili Mungu ameniinua ili ninene baraka juu ya taifa na juu yako, juu ya familia hii. Leo hii naweka zuio la kubadilishana kwa namna yoyote kwa mauzo ya shetani katika jamii ya wote wanaokuabudu wewe kupitia nyua na madhabahu hii. Bwana, kuhusuriwa kusipokuwa kwa sababu, kuzingirwa kwa akina Ben Hadad, kuzingirwa kwa wale wajigambao kwamba hawana Mungu hawa, kukomeshwe tangu leo hii. Hivyo Bwana, naikalisha baraka yako juu ya kichwa cha kila mmoja anayekuabudu wewe katika madhabahu hii. Acha awe kichwa asiwe mkia. Acha awe mbele tu asione kuwa nyuma nyuma.
Acha aone kuwa juu tu na kamwe asione kuwa chini. Bwana, ni wewe uliyenena utatangulia mbele yetu na kupanyoosha palipoparuza na kupasawazisha palipopinda. Tangulia mbele yetu Januari hii, Februari, March, April, May, Juni, Julai, August, September, October, November, Desemba. Tangulia mbele yetu, rekebisha, pasawazishe pale palipoparuza. Bwana, hata ikawe ya kwamba mapito yetu yakabakiwe na ushuhuda mmoja tu ya kwamba jina lako limetukuzwa juu yetu. Yale yote ya viuno vya wafalme wenye nguvu watupingao, ndiwe uliyenena unaenda ili upate kuvilegeza. Sitoweshe nguvu za wenye nguvu watupingao, tupe kuyaona malango yaliyo wazi na malango yale ya shaba yasiyotaka kufunguka yavunjwe vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Leo hii katika ukuhani wa madhabahu hii natamka ya kwamba sisi ni kura yako Bwana, sisi ni fungu lako Bwana. Wakati mataifa wengine wamepewa kwa miungu kugawana na kutawala juu yao, wewe ukanena Israel ni fungu lako, nasi tunasimama katika agano hili hili la Israel kwa njia ya kazi ya msalaba. Wale kama ilivyoandikwa, wale waliokataliwa, waliokuwa mzabibu mwitu, wamepandikizwa kuwa mzabibu wa kweli. Hivyo Mungu, katika mche huu acha tuyaone yale ya ajenda za mbingu tu yakitendeka mwaka huu, tuyaone yakitendeka, tuyaone yakitokea, tuyaone yakitujilia, tuyaone yakidhihirika, tukiwa nyumbani mwako, tukiwa manyumbani mwetu, tukiwa njiani, tukiwa kazini mwetu na mahala popote chini ya mbingu. Wewe ukawe ndiwe Mungu utakayedhihirika kwa utukufu wako wote, kwa kuwa sisi ni kura yako, ni fungu lako Bwana, ni kura yako, ni fungu lako. Asante, asante, maana katika rehema na neema yako haya ndiyo uliyotutendea, katika jina la Yesu Kristo, amen. Watendee vivyo wote waliokuja nyumbani mwako kwa njia hii, picha zao, vitambulisho vya utambulisho wa namna zote, kila namna ya document, maji, damu ya mwana kondoo Yesu, na kila chenye uwezo wa kuhifadhi upako wa Roho wako, na viweka wakfu vitu hivi saa hii, na vipewe uwezo wa kubeba matokeo ya kazi ya msalaba, na vitenga kutoka mahala pa kuwa vitu vilivyo na asili ya mkono wa mwanadamu, na viwe vitu vilivyobeba uvuvio wa asili ya kiungu. Vinapoachiliwa kutoka madhabahuni pako, viende vikiwa vimebeba makusudi yako ya milele, kwa wokovu, kwa hekima, kwa ukombozi, kwa kurejeshewa waliopoteza, kwa upatanisho, kwa kuinuliwa kutoka mavumbini, na kwa majawabu ya matendo makuu ya ishara na ajabu zipitazo lugha kutamka. Haya yanapokuwa yametendeka, wewe tu uwe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote, katika jina la Yesu Kristo, amen. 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 Shika sadaka yako mkononi mwako. Kesho tutaendelea kutokea katika kona hii na kuweka msingi wa yale tunayoyapokea kutoka kwa Mungu. Baba, pokea sifa, shukrani na utukufu. Umetutendea yale ambayo fahamu zetu zaelewa kwa sehemu, mioyo yetu yaelewa kwa kina, na vinywa vyetu Baraka hizi tunakuabudu wewe uliye yote katika yote, jawabu la yote katika maisha yetu. Humhitaji wa chochote, uliye mpaji wa vyote, ndiwe uliyetupa njia hii ya kukuabudu ili upate kutushirikisha hazina zako zote. Kubali na kusihi tunakupokea kwa mikono yetu, nayo ikawe baraka, baraka yenye kutajirisha isiyochanganya huzuni pamoja nayo, kwa kila mkono uliotenda vivyo kwa wewe, katika jina la Yesu Kristo,